Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, Naibu Rais William Ruto amesema msukumo wa uchumi bora na suala la kulinda demokrasia ni hoja kuu ambazo zitaamua pakubwa ni nani atakayechaguliwa kuwa rais kwenye uchaguzi wa mwezi Agosti. Akihutubu katika chuo kikuu cha Loyola University jijini Baltimore huko Marekani, Ruto alisema kwamba kwa sasa demokrasia nchini Kenya iko mashakani. Mwanahabari wetu Duncan Khaemba ameandaa taarifa hii.
Naibu Rais William Ruto ambaye amezindua misururu ya kampeni zake za kuwania urais kwa jamii za kimataifa ameanzia kutifua kivumbi nchini Marekani na kutaja tishio kwa demokrasia nchini Kenya kama mojawapo ya hoja zake kuu.
The biggest issue that is on the ballot is the democracy of our nation and whether we truly have the opportunity to make free choices devoid of blackmail, threats, and intimidation.
Ruto aliyekutana na viongozi wa kidini mjini Baltimore, jimbo la Maryland, alidai kuna bidii kutoka kwa serikali kuwashinikiza Wakenya kuunga mkono vuguvugu la Azimio, hatua anayosema inafaa kukataliwa katakata.
In fact, if you understand a bit of Kiswahili, that's what informs the current push by many Kenyans to say hatupangwingwi, meaning we want to make our choices without being choreographed or chaperoned or blackmailed or intimidated.
Aliongeza kwamba kinyang'anyiro kinachokuja pia kitatoa fursa kwa Wakenya kufanya maamuzi muhimu kuhusu mustakabali wa uchumi wa nchi.
There is a feeling that our economy has been captured and curtailed and brokered and become exclusionist. And that's why our push is that we must democratize our economy, make it inclusive, bring everybody on board, and ensure that nobody is left behind.
Ruto pia alitumia fursa hiyo kuangazia vita baina ya mataifa ya Urusi na Ukraine na kutoa changamoto kwa jamii ya kimataifa inayolaumiwa kwa kulifumbia jicho swala la ubaguzi wa rangi.
That even in a situation of war like in Ukraine, you still have people who want to practice racism, who gets rescued first, you know? And even in a situation of war, it's mind-boggling that people can still have the space to practice racism.
Naibu Rais anatarajiwa kukutana na naibu waziri wa Marekani wa masuala ya Afrika Molly Phee kuzungumzia nguzo tano za ushirikiano kati ya Marekani na bara Afrika ambayo ni ustawi wa uchumi, ulinzi, utawala, masuala ya kidini na sekta ya afya. Duncan Khaemba, KTN News.
Humu nchini, kinara wa ODM Raila Odinga hii leo ameelekeza